Karibu Mwalimu Kuku Farm, niko kwa mteja wangu.
Hii ni siri yangu, niko maeneo gani, maana ni noma tupu.
Hili ni geto letu sasa. Nimempa kijana mwenzangu maarifa, atatumia chumba hiki kutengeneza pesa. Bado hatujajenga banda, lakini hatuachi. Amechukua mashine ya mayai 1056. Vifaranga vikitoka inabidi viende kwa mteja moja kwa moja, maana tuna pa kuwatunzia. Tumeanzia hapa kidogo kidogo. Hapa tuko na hapa sebleni.
Mwanafunzi wangu huyu wa mpangaji wa chumba kimoja yuko na mashine yake. Sasa sijajua hapa niseme ni sebleni au ni chumbani, lakini anaishi peke yake. Ameamua kupambana na hali yake, kachukua mashine hii, naye ana malengo ya kuuza vifaranga. Kwa hiyo kifaranga kikizaliwa hapa kinabidi kiende sokoni siku hiyo hiyo, kwa sababu hana banda la kuwatunza. Na mimi Mwalimu Kuku Farm nimemwahidi kwamba nitamtafutia wateja. Analipa kodi katika chumba hiki shilingi 35,000, lakini tumeweka mikakati, tumeweka malengo kwamba tutengeneze 500,000 kila mwezi kupitia mashine hii katika chumba hiki. Vita kijana huyu anayotegemea kukutana nayo ni pale mama mwenye nyumba atakapogundua ndani ya chumba chake hiki kuna na mashine ya kutotolesha vifaranga. Kwanza hivi hata najiuliza, hivi mayai visa yanayobaki hajatotoleka, sijui atatupa ya wapi. Hiyo ni juu yake sasa, mimi sitaki kuwa shahidi. Lakini akipigwa red card, akitimuliwa, itabidi ahamie kwangu, wakati tunaendelea kufikiria kwamba tutaendeleaje kutoboa katika maisha haya. Mayai ya kuweka kwenye mashine hii atayapata kutoka kwangu Mwalimu Kuku Farm. Mashine hii ya mayai 1056 nimemuuzia shilingi milioni 2, lakini amelipa milioni 1 keshi, na hiyo milioni 1 iliyobaki atailipa kwa miezi 3 kwa awamu. Simaanishi kwamba nakopesha mashine, ila hii ni support yangu kwa kijana mwenzangu, siwezi nikamuonyesha hapa.
Fuga kuku kibiashara, uuze mayai, uuze vinini, walipie watoto kodi ya nyumba, walipie watoto ada ya shule. Mwalimu Kuku Farm, na mimi pia nina malengo yangu. Nimeanza kupigiwa simu na namba ambazo sio za Tanzania. Kwa hiyo nitafute sasa hivi wakati ninapatikana. Nitafute wakati sasa hivi huwezi jua kesho kutwa inakuwaje. Mwalimu Kuku Farm, nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. Mwalimu Kuku Farm, niko maeneo ya uwanja wa ndege. Tulimpa mama yetu hapa mafunzo. Sasa hivi hapa ana mitetea kama 300 hivi. Wameshaanza kutaga kidogo kidogo. Mama, unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm?
Yaani namzungumzia kuhusu Mwalimu Kuku Farm, yupo vizuri na anatuletea wateja wa kuku, mayai, vifaranga. Yaani yupo vizuri kabisa jinsi mnavyomuona. Yaani kazi yake iko vizuri sana. Big up.
Nikikuuzia kuku sikuachi, tuko pamoja.